Na kwa mujibu wa riwaya zinasema hukuwa tokako kulikuwa ndo karibu, kwa sababu hajafika mbali. Allah kwa kuwa amekubaliana na fatwa ya kisomi, fatwa ya kielimu, ya uchamungu wa sahihi, aliiambia ardhi ya huku ilikokuwa karibu, we ardhi weye, hebu kunjuka kidogo. Ikakunjuka. Kisha akaiambia ardhi kule kulikokuwa mbali, hebu wewe jikunje kidogo, kule kukajikunja. Action hizi zinatendeka, malaika hawajui kinachoendelea. Tuchume kwenye hivi visa tukisoma, tunavijua hivi, lakini hatuchumi, tunasoma tunaacha kwenye vitabu. Allah amekubali ile fatwa, pamoja na kwamba kweli kafanya makosa makubwa, lakini Allah amekubali ile fatwa. Wewe mwenzako kafanya makosa miaka 40 iliyopita, 50 iliyopita, unakuja kumkumbusha leo. We mtu wenyewe ulivuta bangi siku ile. We una akili kweli? Tafuta changa mtie nao ndani ya mdomo, mwambie ukome siku ya pili kuna maneno ya kipumbavu. Hata siku ile ulivuta bangi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, palipopimwa waligundua kwamba kule alikokuwa akienda kumekuwa karibu kwa shubiri moja. Pamoja na kwamba Allah alitoa amri hii yote hii, tunafundishwa ni jinsi gani ya kutoa fatwa, tunafundishwa ni jinsi gani ya kutajana, tunafundishwa ni jinsi gani uchamungu utakuwa vipi sahihi. Wa ulul ilmi, na wenye elimu wanalijua hilo. Kwa hiyo akiingia kwenye ibada, mtu mwenye elimu anaingia kwenye ibada hana wasiwasi na anachokifanya. Kila anachokifanya anakijua maana yake nini. Hapa nifanye nini ili nipate thawabu zaidi? Hapa nifanye nini ili iwe ipendeze zaidi? Anajua mwenye elimu. Alokuwa hana elimu ainama akiinuka bas. Inawezekana wakati mwingine hata zile taratibu za amali yenyewe akazikosa, akatoka pale maskini hana kitu. Huu ndo msiba mkubwa zaidi. Tusomeni. Kama ndio huwezi kusoma, hata kusikiliza, darasa ziko tele, alhamdulillah. Bila kuwa na elimu, Allah hakubali amali. Allah hakubali amali ambazo hazina elimu, kwa sababu siku ya kiyama utaulizwa kwa kila ulichokifanya. Kila ulichokifanya utaulizwa, kwa nini umefanya hiki? Utoe ushahidi, useme ni kwa nini umefanya. Usifikirie kwa sababu umeswali tu, ukifika kule utahesabiwa zimezidi, zimekuwa nzuri, uende janna. La, kuna maswali tunatakiwa kujibu. Qaiman bilqisti, wanashuhudia kwamba yeye ndiye ambaye anafaa kupanga hivyo vitu. Ibada anafaa kupanga yeye, taratibu za ibada, sharia na hukumu, kwa sababu yeye qaiman bilqisti ndiye msimamiaji wa uadilifu. Akipanga ibada, ibada hiyo lazima italeta maslahi kwa jamii. Akipanga taratibu ya ibada, taratibu hiyo lazima italeta maslahi kwa jamii, haitawadhuru jamii, haitadhuru umma. Lakini mwingine akipanga lazima italeta madhara. Amali zote zilizopangwa na wasiokuwa Allah zina madhara katika jamii yetu. Madhara ya kwanza ni kutufarikisha. Tumefarikiana leo, tunagombana leo, tunatukanana leo, hatusemeshani leo, kwa sababu ya amali hizo, kwa sababu ya ibada hizo. Na ndivyo alivyosema Allah, ndivyo alivyosema Mtume, musizue, mukizua mtafarikiana. Tumefarikiana kweli. Katika madhara makubwa ni hili. Lakini madhara mengine tunayoyaona ni kwamba tunapata madhara hata ya kijamii. Leo ikiwepo hiyo ihtifali bil maulidi, siku ya pili ishuka kule Madema, ukatazame ndoa za kukamatiwa watu, ati walikwenda mswalia Mtume.
Haya ni madhara. Madhara haya yanakuja kwa sababu ibada ile sio sahihi, ndio maana yanakuja yale madhara. Tatizo si mchanganyiko. Mchanganyiko hata msikitini upo, kule wako wanawake kule au hawako? Na Ramadhani hujaa kule. Ushawahi kusikia kituoni Kwerekwe kumepelekwa kesi muhajirina watu wamebakana msikitini kwa kuswali tarawih? Maka huko mkusanyiko, wanakusanyika wanawake na wanaume tena wengi. Ushawahi kusikia kule Maka mtu kakamatiwa kwa kuwa kuna mkusanyiko? Tatizo sio mkusanyiko wanawake na wanaume, tatizo ni ibada yenyewe sio sahihi. Kwa hiyo lazima ilete madhara, kwa sababu wapangaji hawana uwezo wa kupanga, hawawezi kuisimamia. Lakini Allah alichokipanga anakisimamia, hakiwezi kuleta madhara katika jamii. Hitima nayo ina madhara katika jamii. Unamkuta mtu kakaa kajinamia hivi, afikiria deni, kashafiliwa watu wangu kwenda hamia. Na kuna mitaa mingine kwenye hitima lazima upike pilau na ng'ombe. Sasa mwingine alia, basi mwashindwa nkachara, asema utamaduni huu mimi siuwezi hata siku moja. Utamaduni huu utamaduni huu siwezi. Munaanza mwanzo wa baraza mpaka mwisho wa baraza. Tena mwanza asubuhi niwape chai, mchana niwape chakula, na usiku mtakalala hapa hapa. Na utamaduni huu siwezi. Akahama, alikimbia msiba.
Ile shetani
Acha hizi ibada lazima zilete madhara, kwa sababu waliopanga hawana uwezo wa kupanga, hawana uwezo wa kuzisimamia. Lakini Allah hakuna ibada aliyoipanga, hakuna sheria aliyoipanga, hakuna hukumu aliyoipanga ikaleta madhara hata moja. Lazima italeta maslaha. Hivi ndivyo alivyo. Kwa sababu gani? Yeye qaiman bilqisti, yeye ndo msimamiaji wa ule uadilifu wenyewe, anausimamia. Akipanga kitu anakisimamia. Hebu wewe angalia tu, angalia kitu kimoja tu, maajabu ya Allah. Mimi hupenda kupiga mfano wa kupanga swafu. Hebu watu wapange swafu. Wakishapanga swafu, halafu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, istau wa'tadilu wasudul khalali wala tatrukuha bishaitani, au sio? Pangeni swafu vizuri, nyosheni, kugusaneni, msiache mwanya shetani akapita. Ati mkiacha mwanya shetani afanyaje? Apita. Hebu watu wawili wapange hapa swafu. Wawili tu wapange swafu. Watu wawili hebu wapange swafu. Aya, hao wamepanga swafu. Istau wa'tadilu wala tasudul khalal wasudul khalal. Zibeni mianya. Mmeshaziba mianya vizuri. Wala tatrukuha li shaitani, msiache kwa shetani akapita. Shetani asema Rasulullah, si ndio? Haya, mwanya umeziba ule pale, shetani hapiti.
hapiti. Tumesema kama hapiti,
Haya, mmoja asogee huko kidogo, acha mwanya. Ukiacha mwanya vile anafanyaje?
anapita
Haya, hapa na hapa papana mpapi? Papana wapi?
hapo chini ya miguu.
Si mnanielewa sijui? Sasa kwa nini wakiziba pale, ziba hapo hapiti, huku anafanya nini? Anapita. Kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini? Kwa sababu amri imetoka mahali sahihi. Basi kaini, amri imetoka mahali sahihi. Kwa kuwa amri imetoka mahali sahihi, mwenyewe anasimamia kitendo chenyewe. Tunafahamiana? Kwa kuwa umeiendea sababu sahihi, wasababu tu'tabaru bihasbi al-amri, sababu itazingatiwa kwa mujibu wa jambo lenyewe lilivyo.
Sasa kwa kuwa sababu umeiendea sahihi, basi yule aliyetoa ile sababu anasimamia lile jambo. Shetani hapiti kweli, lakini ukiacha mwanya, shetani anafanyaje? Anapita. Ukiangalia unahisi kama kwamba mbona mambo yenyewe hayaingii kwenye akili. Ehe, kwa sababu huyu mtoaji wa amri yeye mwenyewe ndo msimamizi wa hivyo vitu. Kwa hiyo anapotoa amri yake halafu anaisimamia ile amri. Ukitekeleza sababu za sawasawa, basi jambo litakwenda kama alivyolipanga mwenyewe. Ndo utaratibu mashekhe. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akisema mtu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara tatu. Swala, akisema swala hii mara tatu, anaepushwa na sheitani kuanzia swala ile mpaka swala nyingine ijayo, kwa kusema maneno haya mara tatu. Haya maneno haya yako wapi? Yakakujengea wewe ukuta, shetani akawa hakupati, yakakaa na bunduki, yako wapi? Lakini kwa sababu umeiendea sababu na sababu yenyewe imetajwa na mtu husika, basi inasimamiwa. Tunaelewana? Sasa tuna kazi ya kuwafahamisha na wenzetu na wao waweze kujua kwamba Allah yeye ndiye anayefaa kupanga hivi vitu, kwa sababu yeye ndiye anayesimamia na vyote anavyovileta anavileta kwa uadilifu. Tena akakataa tena akasema la ilaha, hakuna anayetakiwa kupanga hivyo vitu, kwa sababu akipanga mwingine hataweza kuvisimamia, vitaleta madhara. Ndio maana anakatazwa asifange, asifanye. Kwa nini? Yeye anaweza kusimamia. Al-Aziz ana nguvu, na atokee na mwingine naye aseme na mie Al-Aziz naweza kusimamia, na mie Al-Aziz tasimamia. Atokee mwingine naye aseme yuko. Hata akitaka kujiita Al-Aziz basi atajisuta mwenye, atasema a, tutie na Abdu, itakuwa Abdul Aziz. Basi sawa. Allah yeye Al-Aziz ana nguvu, uwezo wa kusimamia hivyo vitu anao. Kupanga ibada akaisimamia, kupanga taratibu ya ibada akaisimamia, kupanga sharia na hukumu akazisimamia, na kupanga taratibu za maisha akazisimamia. Anao, ametupangia taratibu ya maisha. Ukitaka kwenda chooni useme bismillahir rahmanir rahim, Allahumma inni a'udhu bika minal hubuthi wal habaithi. Ati ukisema maneno haya shetani hakupati tena kule chooni. Ukiwa hukusema anafanyaje? Anakupata. Kwani si ndo yule yule wewe? Ukisema maneno haya, hebu nionyesha ile koti ulilovalishwa kwa kusema maneno haya, au hiyo bastola uliopewa ya kumpiga shetani iko wapi? Lakini kwa sababu umefanya kile ulichoamrishwa, yule aliyekuamrisha anakusimamia. Ndio Mtume alipomwambia kijana yule, ihfadhillaha tajiduhu tijahaka, muhifadhi Allah utamkuta mbele yako kila siku. Kumuhifadhi ni vipi? Ni kutekeleza amri zake na kufuata taratibu alizozipanga katika kila sehemu, ndo kumuhifadhi. Al-Aziz yeye ana nguvu, Al-Hakim na yeye ana hikma nyingi sana. Kwa hiyo kwa mujibu wa hikma yake, basi anaona kwamba hapa nifanye hivi, hichi nikifanye hivi. Tunaelewana eh? Wa kullu, na yoyote yule, matakhadha ilahan, atakayetengeneza mpangaji mwingine wa vitu hivi, akapangiwa, akaambiwa utakwenda chooni hivi, utalala hivi, utalala na mziki na mafoni masikioni, utavaa nguo za kubana nini mwahitaji sijui utanyoa upande mmoja, upande mmoja utaacha. Akapangiwa taratibu, akafata hizo, akatengeneza mwingine.
Basi yaabudu min dunihi, akawa yeye anamuabudu kwa kupangiwa vitu hivyo kinyume cha Allah, fa uluhiyatihi batila, uabudiaji wake huo batili, hivyo vitu atakavyopangiwa itakuwa ni batili, ibada zake batili, taratibu zake za ibada ni batili, sheria zake na hukumu ni batili, taratibu zake za maisha ni batili, kula kwake batili, kulala kwake batili, kuvaa kwake batili, kutembea kwake, kila kitu chake kitakuwa ni batili. Mpangaji aliyempangia atakuwa ni batili, hafai hata akiwa apendeza sana, hata akiwa ana pesa nyingi, hata akiwa anang'ara kuliko watu wote, batilun batil, hafai kupanga. Qala Allahu Ta'ala, Allah anasema dhalika bi anna Allaha huwa alhaqu, hayo ni kwa sababu Allah yeye ndiye anayefaa kupanga hivyo vitu. Wa anna ma yad'una min dunihi, na wale ambao mnawaomba nyinyi wengine wasiokuwa yeye wakupangieni, mnaomba shida zenu, huwa albatili, hao wote ni batili. Wa anna Allaha huwa aliyul kabir, na hata mkapenda mkapangiwa na nani, hata muwasifu mtakavyowasifu, hata muwapambe mtakavyowapamba, Allah yeye ndiye mkubwa, ndiye aliyekuwa anafanya kila kitu. Nye pambeni, sifuni, fanyeni, sijui Benadi nani, sijui Mayele, sijui nani, pambeni tu. Wanaokupangieni taratibu za ibada, wanaokupangieni sheria na hukumu, wapambeni tu, wote ni batil. Na Allah atabakia vile vile al-Aliyu al-Kabir, hakuna mtu atamkaribia hata mmoja. Na sisi tunaendelea kusema Allah huwa al-Aliyu al-Kabir, yeye ndiye yuko juu ya vyote hivyo ambavyo vinapanga, yuko juu. Upangaji wake uko juu, hekima yake iko juu, nguvu zake ziko juu, hakuna anayefanana naye, hakuna hata mmoja akaweza na yeye kupanga kitu kikaleta maslahi kama cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuache hapa, tutakuja kuondokea hicho kipengele chengine hapo, akiendelea kutufahamisha ni maana ya aliha, Inshallah. Kuna mtu hajaelewa?
Mimi nataka kidogo na pamoja kuuliza, mimi nataka kuzungumza.
Naam.
Ni kwamba hapo tumesoma msomo kwamba watu watapata adhabu kwa ajili. Mimi nimetoka nimeenda kwa mtibabu. Nimeenda kwa mtibabu
Kwanza mtu akianza kufanya taratibu kama hizo tu, kitu cha kwanza maana yake na hiyo tiba nayo itakuwa ni batil. Kitu cha kwanza, kwa maana atakuwa hana tiba sahihi, hata kama hana shirki ndani yake, lakini na tiba yake itakuwa si sahihi, kwa sababu hakuna sheria iliyoruhusu mtu afanye hivyo. Sawa eh? Na kwa kuwa ameshafanya utaratibu uliokuwa si sahihi, na kitakachokuja juu yake chote kitakuwa si sahihi. Ndio pale tuliposema kwamba kullu ma buniya ala albatili fahuwa batili, kile kitakachojengwa juu ya batili nacho kitakuwa ni batili. Sio kwa sababu kwamba ndio akikusomea kul huwallahu hutampa pesa ndio afanye utaratibu kama huo. Hatujaruhusiwa, kwa sababu pia utafanya hivyo kwa kuekti, utaekti, mwisho wa siku shetani atakuja kweli, na ndivyo alivyo. Na haya yote ye shetani ndo anakuwa anatoa zile amri, tunafahamiana eh? Kwa hiyo hii akifanya tu taratibu, manake na hiyo tiba nio sio, kwa sababu kwa kuwa kushakubali kwamba huyu atanitibu, sasa na yeye umemuona kapandisha shetani na wewe umekubali, ina maana kitakachofuata hapo vitu vyote vitakuwa ni vya kishetani shetani. Tunafahamiana eh? Kwa sababu kushakubali. Lakini ukimpinga tu lile kwanza, atabadilisha system yeye mwenyewe. Haya haya bwana, haya sikushughulishi, haya haya kupita tu haya. Hapo hapo anageuka, kwa sababu si ataka pesa, anageuka hapo hapo. Kwa hiyo sio kwamba kwa kuwa si mshirikina kile anachokifanya kinakuwa sahihi, si sahihi. Na kwa kuwa si sahihi, na kinachokuja juu yake chote kinakuwa sahihi. Mweleze mtu ukweli, wewe riziki yako Allah ndiye atakayekupa. Yeye akikupa asante ya maneno, akikupa asante ya kukikimbia, akikupa asante ya kukusaidia, basi fahuwa almurad. Lakini Allah yeye ndo anajua riziki yako itatoka wapi. Kwa hiyo vile ni vitu ambavyo havifai katika taratibu, na vinaambatana sasa tena kwa kuwa kashachagawa, vitaambatana na ngoma eh?
Na vitu vingine vitakuja, shetani atakuja, kwa sababu shetani yupo karibu. Hata kama yule mtu hana shetani, lakini atakuja tu kwa sababu yupo karibu. Vitatendeka vitu vingi tena vya kishetani shetani. Kwa hiyo tiba itakuwa haifai kisheria.
Haya, bahati nzuri nyinyi mnatupasia, lakini mwisho wa siku tukaambiwa, je, nyinyi mwaswali rakaa nane? Hii taratibu ya rakaa nane mmepata wapi? Ushahidi wake uko wapi? Sasa kama mimi sijapapata hapo bado. Kaambia kama alivyosema shekhe juzi, sikuwepo.
Mpaka tumeimaliza ukuwepo, basi itafute, alafu utanifuata kwa wakati wako, sawa? Inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi.